Kwa sababu hata wakati aliona ile video ambayo kaka yake juu ana ndo mkubwa, tukisema Kiswahili cha Tanzania, mdogo yake, wakati aliona alinipigia simu akasema tumwombee mtumishi wa Mungu. Alikuomba na mimi kusimu tunamwombea mtume mali ya Bwana. Iko anasema ninaona giza, ninaona jaribu inamfuata kaka yangu, akaanza kumlilia Mungu, anasema Baba, mkumbuke mtumishi wako. Ona giza alivyofanya kazi kubwa Afrika kubatiza watu. Ona giza anavyo watu masaa na masaa kwenye YouTube. Ana alianza kumwombea kaka yake. Nilinyamaza nikashangaa. Nikasema hivi vyote vitu ni kaka yake alimwongea, lakini yeye alisimama kumwombea kaka yake. Sasa watu hivi vyote vitu hawavijui.
Yes bana, mambo vipi? Karibu sana watazamaji, I hope mko poa. Leo ni siku nzuri kama mnavyotuona ya leo kali. Nadhani tunataka tupige mastori kama kawaida yetu, tuko hapa kuongea, tunaenda na wakati, vitu ambavyo vina trend tuna discuss. Leo bana, tuko na mwanadada ambaye ametrend siku hizi ambaye anaitwa sijui jina lake kiundani, lakini wengi wanamuita 3333. So tunataka tupige mastori, najua ndio dada ambaye ametrend sana siku hizi. Tunataka tuchambue kiundani kumuhusu yule dada. Niko mimi hapa Shabani, lakini pia niko na wenzangu Kashindi na bwana Ezai. Tunapiga mastori, nadhani sijui nimetaja jina lako vizuri bwana Ezai au kuna jina mpya ambalo unalitumia?
Tumia AKA.
Sio mbaya.
AKA.
AKA Ezaldo K.
Sio mbaya. Yeah, sio mbaya.
Eh, tena unajua is okay tena.
Zote yote ni majina.
Seriously. Yote ni majina.
Yeah, yote ni jina.
Mm.
Yeah.
Sawa, unajua kitu ambacho kimetrend sana ni kuhusu dada ambaye anaitwa T333. Hivi kuna ambaye anajua jina lake kamili?
333. Labda ndugu zake.
Hakuna.
Ana TikTok sasa hivi la.
Labda ndugu zake. Hata TikTok anatumia sijui AKA.
Yeah.
Kama ana sijui hana sijui ana.
I think ni AKA, man.
AKA?
Yeah, ile ni AKA yake. Ana ndo nani sasa?
Yeah, so ule mwanadada ametrend bana. Nataka tumdiscuss kidogo kiundani, unajua.
Mm.
Yeah, ni mtu ambaye sijui niseme ana upepo fulani hivi, yani amekuja
Amekuja kasi.
Shida.
Amekuja kasi.
kasi yake ni kubwa sana.
Yeah.
Like brother, like sister.
Yeah.
Alafu ni kitu cha familia unajua.
Ina trend kwenye familia.
Vipi maoni yenu kuhusiana na kitu ambacho kina trend sasa kuhusu dada kutokana na hiki ambacho anafanya, unajua amekuja tofauti na wengine.
I mean, first of all, kwangu nahisi kama TikTok yenyewe inaoneaga watu.
Yeah.
You understand? Kwa sababu imagine mtu unakuja tu na mibaraka yako inaeleweki. Mamikosi yako inalitoa sijui jini fulani huko unaenda baharini, unaingia TikTok unaanza kutabiria watu. Kama mmoja alikuja geti, naomba niombee na matatizo ya tumbo. From nowhere tu akaanza tre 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 mapepo ame You understand? Sasa what is that? Unaelewa? Kwangu mimi ndo ningekuwa owner wa TikTok, ninge delete account yake na mpiga ban, yani strict kabisa, huyu asitumiai mitandao ya kijamii. Asitumiai tena.
Unajua watu wengi wana kila mtu anaongea la kwake. Kuna baadhi wanamwamini, ila asilimia kubwa watu wengi wanamchukulia kama anachekesha.
Mitaani ni comedy ile.
Yeah, sasa wewe unaona labda kwa upande wako labda sio roho wa Mungu ambaye anatumika naye.
Hapana.
Wewe unadhania ni roho ya Mungu kweli?
Hapana.
Imagine. Imagine. Unakuja tu bwana Zaji tu aniambie eti Kashindi, mimi naomba yani nasikia kichwa niombe pale ndio kunywa Panadol sijui ya kunywa ibuprofen na nini nimuombee sasa eti kichwa kinauma. Eh? Afu like what is this?
Ndio unaanza matrete.
Matrete. Nile yake ya kuruka ruka ushaiona?
Hapana.
Anakaa kwanza. Te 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 te. Yaani anazunguka kwanza mara anakuangalia kwanza ako na count. Ana count views. Mmeiona hiyo?
Yeah.
Anakaa na count view kwanza angalia kama watu ngapi wameingia ndo sasa vituko sasa. Ama na bwana Isaiah yupo hivyo.
Ukiangalia siku hizi amekuja kasi sana. Na siku zake sio nyingi, ni siku chache tu hapa hivi.
Hata mwezi hajaeneza huko.
Yeah. Ni siku chache tu hapa amefika tu ghafla tu watu wameshamfuatilia sana.
Nyie ndio mnamfuatilia nyie. Na nyie ndio mna mapepo mseme.
Hapana.
Wewe na bwana Jose mna mapepo.
Atuambie vizuri.
Kwa inawezekana nyie mnakaa TikTok, mnasikia tu ni trete, mshaingia TikTok live mnaenda.
Hapana.
What is that?
Unajua mimi kwa upande wangu siwezi kusema labda sio roho wa Mungu au roho wa Mungu, lakini kwa mazingira ambayo anatengeneza yeye kidogo yanatia ugumu watu kumwamini.
Umeona, kwa sababu kuna muda hata akiwa anasema roho anapanda, lakini bado anaangalia kama watu wamefika ngapi ambao anamwachi.
We kama ushaikuwa kwenye vyumba vya maombi, eh?
So hapo
Kuna muda mtu unaelewa hii kweli ni roho wa Mungu hapa, na kuna muda hapo unajua huyu analeta masiara. Hata ukiwa kwenye church Sunday, watu wako naruka wanaimba zile manyimbo, unajua huyu analeta masiara au ni roho ya Mungu. Wewe mwenyewe unafahamu, sio eti oh, sijui hauwezi ukasema nini.
Pale hakuna roho wa Mungu.
Eh. Mimi sijui huyu uko wapi huyu.
Lakini nyie mnaungana na kaka yake ambaye alipanda akamponda kwamba ule sio roho wa Mungu, anadanganya watu. Kaka yake mtumishi Meshack.
Honestly, Mtumishi Meshack bro. We kweli dada yako mchunguze vizuri. Kama ndo nani huyu? No, nani wa TikTok. Anakuambia oh, tumwangalie sasa tumpeleke hospitalini huyu. Labda akili zimeruka. Labda it's like that. Because haiwezekani tu upo TikTok una count live na huko unatuanza ma tre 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 tre.
Unajua mimi ngoja niseme kitu juu ya watu ambao wametrendi siku hizi.
Okay.
Tukiangalia sasa hivi hasa kwa upande wa makanisa yetu tunayosalia, huwezi ukakuta roho kama hiyo. Hauwezi ukakuta roho kama hiyo ya matre tre tre.
Unaweza?
Hapana, hakuna roho kama hiyo. Hiyo ni fujo. Hata uende kwa kanisa, hata uende kwa kanisa gani?
Unaweza though.
Alafu roho gani anaingia live?
Nasema Hiyo ni kama like ingelikuwa eti anaanzaga live mkatikati ya live afu roho ya Mungu unampanda sijui nini, hiyo ingeleka. Lakini kuingia tu live anaanza like unaelewa?
Hiyo ni nguruma hiyo, sio roho ya Mungu.
Kumbe hiyo ndio inasababisha sasa sio. Lakini makanisa hata kama mtu ukiwa in church kuna ile moment unachukua at least 5 minutes huko tu yani ni makofi unashujudu. Hata hiyo matretre ikifika unajua kweli ni roho ya Mungu hapa kama nini.
Mtu anaelewa.
Mtu anaelewa. Sasa huyu yeye anapigaga tu live ka we nani wewe umefika, you understand?
Anaanza kutabiri.
Naelewa.
Pale pale.
Unajua mimi kidogo naenda tofauti na nyie kwa sababu kuna dada mtumishi wa Mungu ambaye anaongeaga naye ambaye ni dada yake. Ye aliwahi kuniambia kabisa, tulichati naye akaniambia mdogo wake anatumika na roho wa kweli. Alafu kama hata
Mdogo wake yupi sana wawili?
mdogo wake yule ambaye ana trend huyo 333 sijui ndo Hannah. Unajua hata alisema hata kuna post aliweka kwenye status yake na kuona iko WhatsApp dada yake.
Okay.
Nitajaribu hata kumpigia pengine anaweza akaitika.
Yeah.
Yeah. Aliandika kwamba kwa sababu alichukua posti ambayo kuna TV moja iliposti kuhusu habari za mdogo wake. Kisha yeye akawa ameandika hapa, akaandika, jamani, ni huzuni kubwa sana hii, aibu kubwa hii. Nabii Hannah ni mjakazi wa Mungu, mtume Meshack ni mtumishi wa Mungu. Vita ya nini? So yeye kwake anashangaa kuona
Kwamba wadogo zake wana
wote ni watu wa Mungu, lakini vita ya nini? Yaani anaingiza vita katika kazi ya Mungu. Kwa hiyo anaamini kwamba yule dada Hannah ni mtu ambaye anatumika na roho wa kweli wa Mungu.
Oho.
Na yeye kuna siku naye kabisa akaniambia kwamba ni mdogo wake.
Sasa anatumika na roho ya Mungu. Hiyo hatukatai, you understand?
Yeah.
Hatukatai.
Kabisa.
Kuna jinsi unaweza kutumika na roho ya Mungu na kuna jinsi unaweza chezea roho ya Mungu. Yeye ni kama vile yuko both ways.
Okay.
Unaelewa, anatumika na roho ya Mungu lakini at the same time anauchezea. Cause mtu kama unataka ndio uwe mtabiri wa watu, unaweza ukaenda live huko unasoma Biblia yako pale, watu wako nakusikiliza, unapiga nanili, what do you call it, unaimba manyimbo, wanakusikiliza.
Yeah.
Wakati saa kwanza saa kutabiri, pale ambapo unaomba, afu ndo unaanza kutabiri, watu wanaanza kujiingiza live. Sio wale watu mnaingia live, unaanza kwanza unamuongelesha huyo mtu sijui nini nini na nini, mwisho wa siku tena wewe ndo unamtoa live na hujamsikiliza shida yake. You understand?
Eti michezo.
Ni chombo chake ni michezo.
Michezo.
Anyways, so kama anatumika na roho ya Mungu, that's on her. Yeah, kama anatumika na roho ya Mungu kweli, mimi sioni kama ni shida, lakini ya kuweka michezo anakaa TikTok ako hatre tena kunguruma ya yanaeleweki. Hiyo ndo mimi niko nasema inanitoa mood ya kusema huyu kweli anatumika na roho ya Mungu, you understand?
Yeah, nakupata.
Hey.
Yeah.
Sasa mimi nataka nimpigie kwanza yule mwanadada.
Go ahead.
Pengine anaweza kukubali call yangu. Maana ya nataka tumsikie pia anaweza kaongea nini. Kwa hiyo tujaribu kumpigia hapa then tusikie atasema nini. Sijui mnasikia huko anavyoita. Habari ya saizi dada mtumishi wa Mungu.
Yeah,
Ah, salama kabisa. Mnaendeleaje huko nyumbani?
Tunamshukuru Bwana, hatujambo.
Unaishi Dimoy ndio niambia, right?
No, hayo hasira.
Ah. Kazi ya Mungu inaendeleaje? Changamoto, mambo yakoje huko kazi ya Bwana?
Kazi ya Bwana tunamshukuru Mungu kweli.
Okay.
Bwana ni mwema, inaendelea vizuri.
Okay, sawa sawa. Sasa
Ndio.
nahitaji mazungumzo na wewe kwa sababu unajua mimi ni mtangazaji, eh?
Ya, uliwahi kuniambia ya, tukaongea siku ile.
Ndio.
Yes.
Ya, na hapa sasa nataka nikuulize baadhi ya maswali kwa sababu niko nafanya kipindi. Sasa nataka nieleweshe watu kuhusu sasa mdogo wako vile watu wanamchukulia.
Ndio.
Yeah. Maana hapa tuko live kwenye kipindi. Sasa nilitaka ni tujue tupate uhakika kwa upande wako kama the watu wanamchukulia mdogo wako. Je, ile ambayo anatumika nayo ni roho ya kweli au labda kuna kuigiza fulani ambayo anafanya?
Kweli kitu ambacho naweza kasema mimi
Ndio.
nisemeshe ukweli wa Mungu bila kudanganya au bila kuweka watu msehemu mbaya. Kivyangu mimi naweza kaambia watu waombe tu wenyewe, Mungu awafunulie.
Mhm.
Ndio.
Juu mimi naweza nikasema ni roho wa Mungu, wakaonyeshwa tofauti, au naweza nikasema sio roho wa Mungu, wengine wakaonyeshwa ni roho wa Mungu, ikakuwa vile ni uchonganishi, unaona.
Mhm.
Na maana na si tu watu wapige magoti wamuombe Mungu, na kama sio roho wa Bwana, kama waombaji wakae kwa magoti ili tuombe, kama ni pepo ili itoke, kwa sababu kazi ya Bwana isiendelee kuaibika.
Mm. Mm.
Ya Wakristo wasionekane kama vile ni waovyo, juu hata Uislamu wanatucheka, hizi madini ambazo hazielewi mambo ya kiroho wanaziaki na wanaweza kufanyika vile makomedi.
Mhm.
So ni vitu vinaumiza sana, kwa sababu
Mhm.
Ndio kabisa.
tunanenaga kwa lugha tunaumia kuona Roho Mtakatifu anaanza kuchekewa kuzekiwa vile mitandaoni na wapagani. So ni vitu vinaumiza sana. Ya, so siwezi kashuhudia kama ni Roho Mtakatifu kwa sababu sitaki watu waanze kusema hey, dada yake alisema ni Roho Mtakatifu, iwe vita. Ila mimi najua mwenyewe na siri yangu na Mungu, ile nawapa tu watu mtihani nao waombe kivyao, Bwana atawaonyesha.
Sasa mi naitwa Kashindi na si pia tuko kwenye live hapa. We unamuona ni mdogo wako ni mkubwa wako?
Mdogo wangu ndo ananifuata huyo.
Unamuona mdogo wako, unadhani kwamba akiwa kwenye maombi kamili ndo gisi anakuaga ama ile ni comedy gisi watu wanavyosema?
Akiwa kwenye maombi kama ile kwenye ibada unamaanisha right?
Ndio.
Eh.
Well, aliwahi ameposti ka clip huko kwenye ibada, kwa mtazamo wa watu sijui kama wameonaje wao au kwa nyinyi gisi mliona kama mlimfuatilia. Aliposti ka clip kwenye ibada na alikuwa amefurikwa pale anatoa unabii. Ya, lakini vizuri mungeongea na kiongozi wa ile huduma ya Ukweli Ministry, gisi mlimuona akitabiri mle, ili mkumuuliza kiundani ule alikuwa roho wa Bwana. Juu nimeonaga wote watu wanaomba asante Bwana, juu roho wa Bwana alisemaga tubuni, tengenezeni, na watu wakashuka kwenye magoti kuomba Bwana toba hivyo.
Mm.
Sasa vitu viko tough, but kivyangu mimi naomba tu watu waombe kiupande wao wenyewe, nao wamuulize Mungu, na yeye mwenyewe ndio gisi kwa naambia watu waombe Mungu, wamuulize Bwana kama kweli anaongozwa na roho wa Bwana au haongozwi na roho wa Bwana.
Sasa ulisikia kile ambacho alisema mtumishi Meshack. Nadhani hata na wewe uliposti kwenye status yako. Unaweza kutuambia nini kuhusu kile ambacho mtumishi Meshack naye alikiandika na kukisema kwenye ile video?
Mhm.
Kwenye ile video naweza nikasema kwamba yeye alisema kwamba hana roho wa Bwana, gisa alisema
Yeah.
Mm.
Mhm.
Eti anadanganya watu.
kama
Eh, kwamba ni mcheshi tu, ni anafanya comedy.
oh, haya sasa hapo ni mimi nachanganyikiwa mpaka kwanza tuongee kama kifamilia, juu hatujakutana, juu naishi kama vile kivyangu, tuko state moja, lakini kila mtu kwa vile nafasi yake, inabidi kwanza tukutane kama familia, kwa sababu mimi tulikuwa kwenye ibada ile siku ya mkutano na Pale ndo tungejua ukweli kama familia, tukae chini tuongee, tujue kama ule kweli alikuwa Roho Mtakatifu au la.
Kwa hiyo ni familia moja, wewe na yeye na mtumishi Meshack.
Yes,
Baba mmoja mama mmoja.
of course.
Ah, mmebarikiwa sana utumishi wa Mungu.
Ni vizuri.
Eh.
Hongereni sana.
Amen. Yeah, ni familia moja. But kitu ambacho mtume ameongea anaweza kuwa yuko sahihi au sio sahihi, siwezi nikachagua upande gani kwa sababu Bwana alisemaga wao ni manaziri,
Mm.
Mm.
ni watoto manaziri. Unaona, Bwana akasema watamtumikia Mungu kwa viwango vya juu. Roho Mtakatifu ndio gisa alisemaga kupitia vinywa vya manabii ambao kwa Afrika wamama vima maombi, hata kupitia kinywa cha mtume mwenyewe aliwahi kutabiri hivyo.
Mm.
Yeah. Sasa na mimi mnaziri wote namshika kama mtumishi au kama ni mwanamke kama mjakazi.
Mm.
Yeah, anaweza kuwa hata ni mpagani lakini najua huyu ni mtumishi wa Mungu, ipo siku akiokoka atamtumikia Bwana. Ila kitu ambacho ndio
Kwa maana hiyo kwa maana hiyo nyote mliokoka pamoja na mkaanza kumtumikia Mungu pamoja, ama kila mtu alikuja wakati wake?
kila mtu wakati yake. Mimi ndo nilikutaniwa kwenye wokovu ya baadaye wengine sasa ndo wakafuata.
Mm.
Okay. Labda Isaiah una swali la kumuuliza mtumishi kabla tujamwambia neno la mwisho?
Hapana, mimi sina swali, bali naweza kumwambia kwamba
Mm.
leo asubuhi nilikuwa nafuatilia mkutano fulani wa muhadhara wa Waislamu na kanisa fulani.
Mm. Mm.
Ndio.
Sasa nilifuatilia kama vipindi kama vitatu hivi.
Mm.
Kipindi cha kwanza, cha pili, I think ilikuwa kipindi cha pili. Sasa kuna mhubiri mmoja, ule mwalimu ambaye alikuwa mwalimu wa Kikristo, alisimama kwa ajili ya kujibia swali.
Mm. Mm.
Alivyopewa jibu la uhakika, Waislamu walianza kupamba moto. Acha wakaanza kusema kwamba hii kikao tukitaka huu mkutano utavurugika sasa hivi.
Ndio.
Unaona? Kwa kuna vitu vingine Waislamu huwa inatokea hivyo. Sometimes sisi tunawaamini Waislamu na mwingine.
Mhm.
Yeah.
Mm. And I think hapo unagusia kwa sababu amesema Waislamu wanawacheka Wakristo.
Yeah.
Yeah.
Wao wanashindwa kumalizia mada wakiona wanabebelewa.
Yeah.
Yeah.
Wakishabebelewa.
Wanatuchekea nini?
Kwa mimi niseme tu kwa hicho alichokisema hapo ni alitoa ushauri mzuri kwamba kila mtu ategemee nani?
Mm.
Mungu.
Mwenyezi Mungu, yes.
Yeah. Ndio kile naweza nikagusia hapo.
Mm.
Yeah.
Asante sana dada, nadhani maelezo yako yamejieleza vizuri na sisi binafsi tumeelewa na hata watazamaji wanaotufuatilia right now watakuwa wamepata kitu kupitia wewe hapo.
Yeah.
Lakini pia wewe unawashauri nini wadogo zako
Yeah. Ndio.
Ni pointi nzuri.
kuhusu mambo ya mitandao nini? Kifula huyo ambaye ana trend siku hizi watu wanamuita tatu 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 tre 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 tre, unaelewa?
Yeah.
So wewe unamshauri nini ndugu yako ili watu wengine wamwamini na wengine waweze kumfuatilia na
Amini. Kwa mini anachokifanya kama kina roho ya Mungu.
wewe unamshauri nini hapo?
Kina kule ndani yake. Yeah.
Oh, well, kwa kama huduma, kwa sababu tumekutaniwa mwa hii mambo ya huduma, mtu kama amepokea roho se, haleluya. Samahani, mimi nakuwa mtu wa watu sema hii familia yote ni kujazwa tu.
Hamna, tunaelewa tu.
Yeah, ndio inakuwa.
Inaeleweka hiyo.
Yes. Sasa kwenye sisi ambao tunakutana kwenye huduma, mtu kama bado anapokea roho wa Bwana, huwa tunamsihi sana asiingie moja kwa moja kwenye mitandao,
Mm.
Okay.
bali anyenyekee, atafute mtumishi wa Mungu wenye roho wa Mungu wa kweli kabisa, amfundishe.
Mm.
Atafute mtumishi wa Mungu afundishe neno gisi roho anatumikaga. Juu kuna unabii mmoja unaweza kuwa ni wa baada ya miaka miwili na sio wa sasa hivi. Wewe unaenda kumtolea mtu huyo unabii hata kushangaa.
Mm.
So unabii yani unabii unaweza ukachanganya watu na unavunja watu wengi imani ambao hawaelewi mambo ya unabii. Sana noma tunakuwa tuna si mtu yote ambaye anapokea tu karama ya unabii ya kuanza kutabiri. Usianze kufungua ma YouTube au ma account yote ya mitandao na kuanza kutabiria watu huko juu tu.
Mm.
Watashika kazi ya Mungu kama ni michezo. Huwa tunasi mtu anyenyekee chini ya viongozi, watumishi wa Mungu wanaume, aongozwe na mwanaume, kwa sababu mwanaume, imani ambayo naamini mimi, mwanaume ndo amepewa madaraka ya kuongoza kanisa, sasa sio mwanamke.
Atafute baba wa kiroho na sio mama. Juu Biblia hakuna mama wa kiroho, bali kuna baba wa kiroho.
Amen.
Atafute watumishi wa Mungu wanaume ambao na Roho Mtakatifu wamfundishe na apakwe mafuta au awekewe mikono, huduma yake kwanza iombewe, ndo anaweza kwenda sasa kwenye mitandao, anaanza kutoa ile huduma yake, kwa sababu tayari ameshapewa kile kibali. Ni kama vile mtu ukadrive gari bila driver license. Unaona? Yes. So binti wengi wanajazwa, unakuta anaweza kuhubiria watu kwenye mitandao, sio sawa. Inabidi kwanza uwekewe mikono na wazee watumishi wa Mungu na wakukubali wakupe hicho kibali cha kwenda kwa kwenye mitandao na kuanza kufanya hiyo kazi. Yes, ndo huduma gisi inatumikaga na ndo ushauri wetu sisi ambao tunatoka kwa watu wote ambao bado wanapokea roho wa Bwana. Tafuta viongozi, nyenyekea, shuka miguuni pao kabisa, wakufundishe ili kazi ya Bwana isidharauliwe, isiende kutukanwa huko. Unaweza kuwa ni Roho Mtakatifu kabisa na kutumia, kwa sababu Roho wa Bwana anaga mipaka, anaweza kutumia mtu yote, lakini unahitaji elimu, mafundisho makubwa sana kwa mambo ya kiroho, sio vitu vya kuparamia paramia. Mimi na miaka 9 toka nipokee Roho wa Bwana, lakini hakuna mtu alikuwa anajua kama nina Roho Mtakatifu. Mungu alikuja kujua tu siku hizi, miaka hii michache michache tu. Kwa sababu gani? Nilikuwa nanyenyekea chini ya viongozi ambao walikuwa wananifundisha neno, jinsi gani ya kutembea na Roho wa Bwana, ili kujaribu kunyenyekea, kushuka miguuni kwa viongozi, watumishi wa Mungu. Kwa sasa hivi tunaona vitu vya ajabu ajabu jinsi mambo yanavyotembea huko kwenye mitandao, hayamfurahishi Mungu na wala wanadamu.
Sana.
Yes.
Okay, asante sana, tunashukuru mtumishi wa Mungu.
Tunaweza kutoa.
Maelezo yako yamejieleza na nadhani tukuache kwanza, labda una mambo mengine unafanya, lakini tumeshukuru tumepata vitu vingi kupitia wewe.
Amen.
Nadhani hata watu wamepata baadhi ya mambo ambayo walikuwa hawayaelewi.
Ndiyo.
Yeah.
Lakini nilikuwa nataka tu nitoe ushauri themanini kwa watu ambao watasikia, wamwombee.
Ndio.
Ya, wamwombee sana waombaji wale wenye roho kabisa, wana uchungu na kazi ya Bwana. Ningewasihi tu wamwombee sana sana tena sana, ili huduma na kazi ya Bwana isiendelee kuchekwa wala kuzomewa.
Yeah.
Ningewasihi kabisa waombaji wakae kwenye magoti waombe, tushikamane kwa pamoja.
Ndio.
Amen.
Asante sana. Nadhani hiki ni chombo cha habari na itawafikia watu wote.
Amen.
Asante sana.
Yeah, na mimi nimewafikia pia. Asante sana.
Amen. Asante na washukuruni.
Haya.
Haya, bye.
Okay, bye.
Yeah.
Okay.
Yeah, nadhani nimesikia alichokisema dada mtu.
Ndio, ndio.
Dada wa mtu huyo. Straight up.
Amechana kila kitu.
Na huyu dada niliwahi ana YouTube naye, anapostigi mahubiri na nyimbo.
Yani.
Wow.
Niliwahi kuchukua clip yake kipindi kile watu vijana wakafa sana. Nikachukua clip yake moja nikaiposti kwenye YouTube yangu. Ah, ilienda viral sana. Ilipata viewers wengi. Watu kama 8,000 hivi waliitazama.
Yani maana hiyo watu wamemwelewa.
Yaani dada wanakubaliana anachokisema, ila mimi nimekubaliana naye alichokisema.
Kabisa.
Hatuwezi kuamua kwamba ni roho ya Mungu au ni roho ya waje.
Kumbe mi na wenzangu hapa tumekosea bro.
Labda ni comedy. Ah, ni vizuri kumwombea.
Ah, lakini tuna
Kwa kumtazama hamjakosea, kwa kumtazama anachokifanya hamjakosea.
Aha.
yeah, tuna stand on point.
Yeah, lakini inabidi tu watu ndo wazidi kumwombea, pengine labda yeye ndo alichukulia ile huduma vibaya na itumia vibaya, lakini pengine ni huduma kweli,
Yeah.
Oh yeah, imeenda njia mbaya.
kwa sababu yeah, ametumia njia kiukweli. Kwa binadamu tu yeyote lazima aone asema damn, pale hakuna roho ya Mungu, ile ni comedy.
Yeah.
Yeah, kwa sababu hata maswali anauliza watu kwenye, unaona hata watu wamefanya challenge nyingi, watu wengi kwa TikTok.
Yani sababu ni comedy, eh.
Yaani je, inaonyesha tu ni kituko. Yeah.
Watu hawamchukulii serious. Yani hata hiyo siku kweli Mwenyezi Mungu kamjaza eti mhubirie mtu fulani, watu wataona tu like ah, ni yale yale, you understand?
Yeah, anafanya comedy. Yeah.
Eh.
Yeah.
So
Tuwasii kile ambacho yeye alichokisema kwamba waendelee kumwombea tu kwa hii kazi ambayo anaifanya. Ni kitu cha muhimu sana.
lakini pia kuna neno amegusia kwamba kama wewe unamfuatilia Trey Trey sister yake, unastahili uombe Mungu akufungulie hayo macho.
Yeah. Yeah, huh. Yeah.
Sababu wewe unaenda TikTok kumbe unajaza mapepo bure.
Yeah, ujue.
You understand?
Umeona, yeah.
Yeah.
So fanya nguvu uombe ili usije ukaingia kwenye majaribu.
Kwa hiyo tumekubaliana kwamba pengine ni roho ya Mungu, lakini yeye ndo ametumia njia vibaya.
Ameitoa. Yeah.
Yes. Hiyo ndo conclusion. Njia imeenda ni vibaya.
Haya.
Okay, watazamaji, hii hapa ni Ya Leo Kali. Tumepiga mastori, tumediscuss kuhusu mdada ambaye ana trendi kwa jina lake kabisa ni Hannah, ila jina maarufu ni 33333.
Au Kiswahili ni 333.
Eh, Te, te.
Kwa kunguruma.
Umeona?
Tri, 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 tri.
Ya, tumedadisi kama hivyo. Tuambie kwenye sehemu ya comment maoni yako. Na kitu gani cha kuongea kuhusu hilo, na umesikia alivyosema hata dada mtu. Hii hapa ni Son TV na tumemaliza kipindi chetu hicho. Subscribe na uendelee kutusapoti. Tuko mtu tatu hapa. Tuko na Mr. nani tena?
Mimi ni Mr. Ezra K Mwamba.
Mwamba.
Na kwa majina naitwa K ama ukipenda unaniita Kashindi.
Okay.
Asante sana kwa kuangalia kipindi ambacho kitaendelea, si eti?
Yeah.
Yeah.
Hopefully hatutaisha.
Kipo.
Kila wiki na matukio yanazidi kutrend.
Pale ambapo utakuwa free na wote, kile ambacho kitakachokuwa kinatokea, sisi tutakuwa tuko tayari kuwaletea
So make sure utujulishe kwamba sisi tuko sahihi ama dada mtu yupo sahihi ama tumcall tena kwenye kipindi baadaye.
Of course. Yeah, of course.
Yote ni nyinyi tu hapo.
Siku zipo.
Okay.
Weekend, siku za weekend tupo.
Yeah, tunakuwa na tutakuwa tunaingia hata live ikibidi. Sometimes tutajipanga tunaingia hata live. Tunafanya vipindi na watu wanatushuhudia live. So asante sana guys, tutakutana kwenye vipindi vijavyo. Bye bye.
Tuko bien.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.